Elimu ni ufunguo wa maisha kwa mwanadamu. Kwa kulijua hilo, mwakilishi wa jimbo la Kwahani amekabidhi zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani yao ya darasa la sita. Mwakilishi wa jimbo la Kwahani Mheshimiwa Yahya Abdalla Rashid amewataka walimu kuwa na mikakati ya kupasisha wanafunzi zaidi ya idadi ya mwaka jana
Mimi niombe kitu kimoja katika nasaha zangu, nimeleta maombi yangu, nitaomba sana muyafanyie kazi ili mwakani tuhakikishe kabla ya kuanza kuingia kwenye mitihani tujue shule yetu ina mipango gani katika kuwaendeleza, tuhakikishe vijana wetu katika swala zima la kupata elimu bora, tunaizidisha idadi ya wanafunzi hawa ambao tumewafanyia shughuli leo. Tuhakikishe hilo, na sisi tuko tayari, kwa sababu tunajua jambo lolote zuri lina gharama. Muwe na mipango ya mapema. Sisi viongozi wenu tutakaa na nyinyi kushirikiana katika hili kuhakikisha wanafunzi wetu namba hii inazidi, ili tuweze mtakapotoa ripoti ya mwakani museme mwaka jana 15, leo kati ya wanafunzi 155 ambao wamefanya mitihani aiwe hakuna mwanafunzi ambaye hata mmoja ambaye atakayekuwa amekosa nafasi ya kwenda katika sehemu ya michipuo na vipawa maalum. Imani tukiwa na mikakati mizuri na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunao uwezo huo, tukikubaliana kwa mashirikiano yenu, na hakika kazi hiyo tutakuwa tunaweza kuifanya kwa pamoja.
na kuzungumzia suala zima la udhalilishaji wa kijinsia pamoja na kukabidhi zawadi kwa wanafunzi 15 waliofaulu.
Kamati ya wazee iliyokuwepo hapa pamoja na sisi viongozi tuna wajibu mkubwa sana wa malezi ya watoto wetu katika masuala mazima ya udhalilishaji bila kufichana. Namba au takwimu ya udhalilishaji kila siku zikienda mbele, pamoja na mikakati inayokuwepo ya serikali, takwimu inaongezeka. Na kama inaongezeka, matendo haya yanatokea ndani ya jamii yetu, na wafanyaji wa matukio haya sio watu wa mbali sana na sisi, lakini tufike pahali tuseme inatosha, na tufike pahali tuseme basi. Serikali kwa upande wake ina mikakati ikiwemo kubadilisha sheria, lakini na sisi ndani ya jamii yetu tuna tatizo moja kubwa sana, moja ya tatizo ambalo linatusibu muhali. Ndugu wazee wenzangu, ndugu walimu, tukubaliane kwa pamoja yetu, tupambane na hii hali.
Diwani wa wadi ya Muungano Mheshimiwa Mahmoud Ali Makame amewataka wanafunzi hao kuongeza jitihada katika masomo yao.
Leo nilitegemea saa tupate wanafunzi kama 100 hivi, lakini tangu tumeingia, niwapongeze walimu kwanza kwa jitihada walizozichukua, na isitoshe mwakani, nataka mwakani tukijaliwa, walimu mzidi kujitahidi na nyinyi wanafunzi, tunataka tutayarishe vitu kama wanafunzi 100. Sawa vijana? Kwa hiyo muache michezo, musome. Sisi viongozi wenu tumejitoa kusaidia katika masuala ya elimu, na tuko pamoja na nyinyi. Litakalotokezea lolote mtuite, tufahamishe, tusawazishe.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo ameeleza changamoto zinazowakabili katika skuli hiyo.
Kutokana na sherehe hafla yetu hii ya leo, tunazidi kuwahamasisha wanafunzi wanaofanya mitihani mwaka huu ili na wao wachangamke na kusoma vizuri ili na wao waje wafanikiwe kama hao waliopewa zawadi. Lakini sasa tuna changamoto ya mashine, photocopy mashine, halafu vikalio, halafu na jengine wanafunzi wengi katika skuli yetu, na utakuta skuli yetu ndogo, lakini kila mzee anaokuja anakwambia nataka skuli ya Muungano, nataka skuli ya Muungano. Kwa Kwa kweli hiyo changamoto kubwa ya wanafunzi na madarasa yetu madogo.
Kwa upande wao, wanafunzi hao walikuwa na haya ya kusema.
Nimefurahika kwa sababu kwanza nimepata furaha kwa sababu ninaweza kuwatambulisha wenzangu kuwa wawe kama mimi na wasiwe kama watoto wa mitaani. Wasome kwa bidii ili wawe kama mimi. Wazazi wangu walikuwa wananishajihisha kwa kwenda kusoma masomo ya ziada kama tuition na sehemu nyingi. Nilikwenda kusoma sehemu nyingi, na pia nikija hapa nasoma kwa bidii ili niweze kufaulu mitihani yangu.
Mimi nawaasa tu wanafunzi wenzangu ambao bado wapo darasa la sita, nawaasa kuwa haya matokeo tuliopata si hayakuja tu kama miujiza, kama wahi. Tulijitahidi, tuliheshimu walimu, tuliepuka utoro skuli, tulijitahidi matuition tumesoma, tumejitahidi makambi, wazazi wetu wamejitahidi sana, walimu. Kwa hiyo tunashukuru sana na leo nimefurahi sana.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Farhat Saidi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.